إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها، فإنها ترق القلب وتدمع العين، فإنها ترق القلب وتدمع العين وتذكر الآخرة، ولا تقولوا هجرا. رواه الإمام أحمد وغيره، وصححه العلامة الألباني. عباد الله، Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara nyingi alikuwa akiwakumbusha masahaba wake kuikumbuka akhira na siku watakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nyoyo zao zifungamane na akhira. Katika njia alizowaelekeza masahaba wake akawaambia, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha, nilikuwa nimewakatazeni nyinyi kuzuru makaburi. Pale waliposilimu masahaba bado kuufahamu sawasawa Uislamu, kuna mambo walikuwa wakiyafanya watu wa jahiliya katika makaburi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchelea masahaba wake kwa kule kuwa walikuwa mwanzo ni wageni katika Uislamu, wasije wakayafanya mambo yale, akawakataza kutokamana na kuyazuru makaburi. Akawaambia, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha, basi sasa nimewapeni ruhusa, nendeni mkayazuru makaburi. Ala fazuruha fa innaha turiqu alqalb, kwani katika kuyazuru makaburi hulainisha nyoyo, watudmi'u alain, na hufanya machozi yakamwagika katika macho ya yule anayezuru makaburi. Watudhakiru al-akhirah, na ziara hiyo huwakumbusha akhira. Wala taqulu hujra, wala msizungumze mnapokwenda katika ziara hizo maneno yanayokwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya makosa na upuuzi msiyazungumze katika ziara hizo. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika alikuwa akiwahimiza masahaba kuipa mgongo hii dunia na kuwaeleza namna ya dunia inavyokwenda haraka, kama kila mmoja wetu anavyoona. عن المستورد بن شداد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم Falyanzur bima yarji', rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wallahi haikuwa hii dunia ukiipima na maisha ya akhira isipokuwa ni kama mmoja wenu akaingiza kidole chake katika bahari na atizame ametoka na kiasi gani katika maji ya bahari. Na huu ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anaotupa kuonyesha ufupi wa maisha ya dunia ukipima maisha ya milele watu watakaoishi kesho akhira. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya awahimiza masahaba wake kuipa mgongo hii dunia na kufanya amal na bidii kwa ajili ya akhira. Bali wakipatwa na matatizo masahaba wake katika da'wa, alikuwa akiwakumbusha pepo na akhira. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akipita akiona familia ya Yasir baba yake Ammar wakiteswa na kufaru Quraish. Qala fayaqul sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, rawahu Tabarani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasubirisha masahaba wake na kuwaambia wasubiri na kuwaahidi kuwa wana pepo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo utakavyoona alikuwa akiwalea masahaba wake, nyoyo zao zifungamane na akhira, nyoyo zao zifungamane na janna, wao watakijikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala ili waingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bai'atul Aqaba, masahaba Ansar wa kutoka Madina, baada ya kumwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa watamhami kama wanavyowahami watoto wao na wake zao katika majumba yao pindi atakapofanya hijra kuelekea Madina, walipotaka kumpa bai'a wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tutajitolea kukuhami na kuyafanya yote na tuko tayari kupambana na yote dhidi yako, basi tuna nini sisi? Jambo gani tutakalopewa sisi? Qala lakumul janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, na waahidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawapa pepo. Tizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuahidi cheo katika vyeo vya kidunia, hakumwambia yoyote kuwa ikisimama serikali ya Kiislamu wewe utakuwa waziri na wewe utakuwa kadha na kadha, bali alikuwa akizifunganisha nyoyo na akhira, akizifunganisha nyoyo na kuitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo anavyotakikana kuishi Muislamu, kuwa malengo yake makubwa ni aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا Muhammad وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، Kufaulu kwa kikweli na kuliko kukubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah subhanahu wa ta'ala kuingize katika pepo yake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Faman zuhziha 'anil nar, basi yule atakayeepushwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto, wa udkhila aljanna, kisha akaingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faz, kwa kweli huyu ndiye aliyefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia Isipokuwa ni starehe zinazowadanganya wengi katika wale walioegemea katika hii dunia. Ibadallah, watu wa peponi watakapoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika maneno watakayoyasema kwa furaha, inna hadha lahuwa alfawzu alazim, hakika haya tuliyonayo katika starehe za peponi kwa kweli ndiyo kufaulu kukubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, limithli hadha falyamal al'amilun, kwa mfano wa haya hizi starehe za peponi na furaha watakayoipata watu wa peponi, basi na wafanye amal wale wanaotaka kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile kula khasara ni kula khasara kesho akhira kwa kuingia motoni. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Kama vile kufaulu kukubwa ni kuingia peponi na khasara kubwa ni mtu kuingia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah, waambie hakika wale waliokula khasara ni wale waliokhasirisha nafsi zao na watu wao siku ya Kiyama. Ala dhalika huwa alkhusranul mubin, bila shaka hiyo ndiyo khasara iliyo wazi kabisa, ibadallah. Kwa hivyo kufaulu ni kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kuizungumzia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, aweza kujiuliza mzungumzaji, nianze wapi nimalizie wapi? Kwa namna alivyoieleza Allah subhanahu wa ta'ala pepo katika kitabu chake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake. Lakini tutakumbushana hadithi moja tu, kila mmoja wetu aizingatie katika starehe kubwa ya watu wa peponi. An Suhaib ar-Rumi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahlul jannati aljanna, watakapoingia watu wa peponi ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia watu wa peponi, turiduna shay'an azidukum, je, kuna kitu mwakihitajia niwaongezeni katika pepo? Ibadallah, huyu anayesema maneno haya ni Allah jalla fi ulaha alkarim alladhi huwa ala kulli shay'in qadir, yule aliye na uwezo wa kila kitu mkarimu, awaambia watu wa peponi, turiduna shay'an azidukum, fayaqulun alam tubayyid wujuhana alam tudkhilna aljanna wa tunajjina minan nar. Watu wa peponi watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, je, hukuzifanya nyuso zetu zikawa ni zenye kung'ara siku ya Kiyama, kisha ukatuingiza peponi na kutuepusha na moto wa Jahannam? Bimaana ya Rabbi, tumetosheka na hilo, na starehe tuliyokuwa nazo ni kubwa mno, hatutaki ziada ya Rabbi. Kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, fayakshifu alhijab, Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa pazia baina yake na waja wake wa peponi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim jalla wa ala. Wal hadith rawahu al-imam Muslim. Watu wa peponi hawakupewa neema na fadhila kubwa zaidi ndani ya pepo kama kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yao. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale waliofanya mema Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa alhusna.
Raha watakaoipata watu wa peponi kama raha ya kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalu Allah an yaj'alana min ahli aljanna. Hii ni fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala atawapa, kuwa watakuwa wamtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wallahi lau kama mmoja wetu leo hajamuona anayempenda kwa kipindi kirefu, kisha akamuona, ile furaha anayokuwa nayo katika moyo wake, vipi siku ya Kiyama ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala amuone yule aliyemwabudu wakati alikuwa hamuoni, amuone yule aliyekuwa akimpenda wakati hamuoni? Ni raha iliyoje atakayoipata mtu wa peponi! Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim subhanahu wa ta'ala, hawakupewa watu wa peponi neema na fadla itakayopendeza zaidi kwa wao kama kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.